إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea na kwake Mola wetu tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha katika viumbe, na yeyote katika viumbe aliamua kukiuka na kuachana na sheria yake Mola, naye Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza wala kumuokoa. Imani itakayonufaisha yeyote katika viumbe pale ataishi akafikia kufa akiamini ya kwamba hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika kuna swala la ibada, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yana hadithi na sahaba kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako unaowajua wewe, wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia na mwenendo aliotuachia mtume. Mungu, tunakuomba kwa huruma wako tujalie na sisi miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni kama kawaida, kila mmoja apambane na nafsi yake, utafute ucha Mungu kwa hali na mali. Allah haridhii isipokuwa wacha Mungu, na ucha Mungu ndio ngao. Ukipata ucha Mungu utajikuta umeingia katika waja wake Allah ambao wakimlilia na wasikia, wakimtaka msaada na wasaidia, wakimuomba na kumuita na waitika. Ametuhusia Mwenyezi Mungu mwenyewe huku akitoa amri aliposema, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kamwe isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Allah, tunakuomba tujalie matendo yetu mema yawe ndiyo ya mwisho katika uhai wetu, na utujalie ya Rabbi utufishe ili hali umeturidhia, na utujalie uweze kutupa mwisho uliokuwa mwema, na ujalie pepo ya Firdaus sote iwe ndiyo mafikio yetu siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa letu la tauhid alladhi huwa haqqullahi ala alibad. Tauhid ndiyo haki yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kwa lugha nyingine, ndiyo wajibu wa kila kiumbe kwa Mola wake. Tauhid, kumpwekesha Allah. Kila kinachoitwa ibada usikifanyi isipokuwa kifanye kwa ajili ya Allah. Amejisifu Mwenyezi Mungu akitueleza pale aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa ni ili waje waniabudu. Illa liya'budun. Vitabu vyote vya tafsiri nasema illa liyuwahidun, ili waje wanipwekeshe mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tauhidi ndiyo haki yake Mwenyezi Mungu kwetu, na mitume wote Allah anawajua idadi yao, na manabii wote Allah anawajua idadi yao wote. Ujumbe ulikuwa ni mmoja waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuja kuwafunza na kuwahimiza watu wao kunako swala la tauhid peke yake. Mengine yanakuja nyuma, na hayo Mwenyezi Mungu amethibitisha ndani ya Qur'an pale aliposema kwamba walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah anasema kwa hakika kila umma tuliutumia mtume, misio ilikuwa ni moja, an i'budu Allah, Wawafunze watu wao kwamba wampwekeshe Mwenyezi Mungu kunako ibada, wamwabudu Mungu peke yake, wajtanibu at-taghut, na waamrishe wajitenge mbali na mataghut. Wama maana taghut? At-taghut maana yake ni kullu ma ubida min duni llah wa huwa radin, kullu ma ubida min duni llahi wa huwa radin, kila kinachoabudiwa kinyume chake Allah na kikaridhia kuabudiwa, hicho kinaitwa ni taghut. Na kwa nini kwenye tafsiri wakisema kikaridhia, walitaka kumwokoa nabii wa Allah Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Maana kuna watu wanamwabudu Yesu wapo, lakini yeye haridhii, na ndio maana Yesu sio taghut. Allah atujalie tu miongoni mwa watu wanatekeleza ibada kwa ikhlas. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kwenye tauhid, kana rasuluna Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii ni sunna, baadhi ya Waislamu wako wanaipoteza. Mtume alikuwa akilala au akitaka kulala usiku, anapokuwa anasoma adhkaru naum, dua za kulala, dhikri kabla ya kulala, alikuwa anapenda kuisoma hii dua sana. Mtume wetu Muhammad alikuwa anasema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana. Na alikuwa akikaa na maswahaba wake anawafunza hiyo dua, akiwaambia semeni alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana. Kisha anawaambia fakam mimman la kafiya lahu wala muawin. Nini maana yake? Alhamdulillahi alladhi, sifa zote kamilifu za mustahiq Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye at'amana, yeye Mwenyezi Mungu peke yake ambaye anatulishiliza. Hakuna mtu anapata chakula kwa spidi zake, maana kuna watu wanajidanganya kwamba niko busy na maisha, ndio lugha wanazungumza eh? Acha nitafute bwana, wanangu nikifa wasihangaiki. Kuna mtu anafikiria labda kukimbia sana, kuzunguruka sana, au kuzifanya sababu nyingi ndio kupata mlo. Hakuna binadamu anashinda mbio simba wala chui, hakuna, lakini haina hata vazi. Kwa hiyo tunapopata chakula sio nguvu zetu, fadhlun min Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila yake Mwenyezi Mungu ameamua kutupa. Kwa hiyo unapokuwa ulikipata unakumbuka hilo, nashukuru, sema alhamdulillah alladhi at'amana, sifa zote kamilifu za mustahiki Allah ambaye anatulishiliza, wasakana, na ambaye anatunywesheleza kila ambacho chote ni kinywaji, iwe maji iwe juisi, ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikataa, ndugu yangu, Allah hakitateremka kwenye koromeo lako, hata wakupanue kinywa mimine. Na riziki yako alikuandikia Allah subhanahu wa ta'ala, ikikamilika hata wakuingize kwa serumu haitaingia mwilini. Huyo ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah, Allah, Allah ambaye ametujalia katika yale aliyotupa ya kunywa katika vinywaji, Allah akatujalia maji ambayo kila mmoja ana uwezo wa kuyapata, na akajalia maji kuwa ni uhai, na akajalia Allah subhanahu wa ta'ala kila binadamu ambaye ni sahihul badan, kiwiliwili chake kiko sahihi, akina maradhi, Allah akamjalia kwamba ukinywa maji hata ukanywa lita 5 au 6 kwa siku, kama utaweza, kama una mwili uko sawa, hauna maradhi makubwa, Allah alijalia hayawezi kubaki yale maji mwilini mwako abadan, yatapita tu, lakini hayatabakia mwilini, kwa sababu yakibaki mwilini yana madhara kuna kwa afya yako. Ikibaki mwilini kuna hatari yakaja kuharibu kwenye nafsi yako, roho yako.
Kibaki mwilini kuna hatari ya karibu ubongo wako, yakibaki mwilini kuna hatari ya karibu mafigo yako, yakibaki mwilini kuna hatari ya karibu mapafu yako. Viungo vine muhimu sana katika uhai wa binadamu, na dalili wakazungumza maulama na wanachuoni wa tib, madaktari wakasadikisha, wakasema, na ndio maana utamwona mtu anayeugua ugonjwa wa roho au anayeugua mafigo au mapafu anakuaga kama vile na mwili wa kuvimba vimba. Ukimuona unamuona kama vile amevimba, kwa sababu anapokuwa anakunywa maji hayachujwi vizuri kunako mwili wake yatoke yote. Allah, tunakuomba utupe afya iliyokuwa njema, utulinde na maradhi machafu yasiyokuwa na dawa. Wasakana, Allah atupa maji na suna ya mtume wetu Muhammad akatuonyesha kwamba ukimpata mgeni mkirimu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni wako. Kuna watu wana tabia, ukifika nyumbani anakuuliza utakunywa nini, maziwa au soda au akupe nini? Ya akhi, mkirimu maji. Akitaka mengine, akitaka chakula ataomba. Ukamsikia mtu anakuambia na maji sinywi, huyo sio mgeni mzuri. Maana kuna wengine ukimpokea mgeni unaandalia chakula, chakula hapana, silagi size, mpe maji, usikie atatoa majibu gani? Maji. Wasakana. Mtume anaendelea anaiomba dua, anasema wakafana. Allahu akbar. Wa maana wakafana ay yassara lana al-umur wa dafa anna sharra kulli dhi sharri, kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu wakafana, ambaye anayetutoshelezea Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yetu yote anatuwekea wepesi. Unaamua kupiga tambo uende sehemu, na unapiga tambo inakubali, unakwenda. Akikataa Allah huwezi kuinua mguu. Watazameni ndugu zetu ambao wameguswa na magonjwa mnaita AVC. Mtu anaamka ni mzima na pengine ana program zake, lakini ni dakika tu Allah anageuza hali. Pengine anashindwa hata kunyanyua kikombe cha maji atie kinywani. Kwa hiyo ukiona unafanya jambo unaliweza, umechukua kalamu yako unataandika na unaweza, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio kakutoshelezea na Allah ndio anakulinda na kila shari yoyote, halitokupata libaya. Hata kwenye macho yako utaliona ni libaya na ni matatizo, isipokuwa lile amekuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah la yuqaddiru ala abdihi sharran illa waraahu manfa'atan lilabdi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amuandalii, amuandikii, hamkadirii mja wake mtihani, tatizo, isipokuwa ndani ya mtihani huo au baada ya mtihani huo kuna manufaa ya huyo huyo mja. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, mnaweza mkachukizwa na jambo kumbe ni khairi kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na unaweza ukapenda kitu ukatamani upate kitu kumbe ni shari kwako. Majibu ameshajibu Mungu, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo mjuzi, ninyi hamjui. Kilichobaki kama Muislamu mwenye tauhid, unatakiwa kwenye uhai wako umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii al-ahwal, kila hali yoyote utakuwa yemo, mshukuru Allah. Ukipata kinachokuridhisha, kinachokufurahisha, unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Na ukipatwa na kinachokuhuzunisha, kisichokufurahisha, unasema alhamdulillahi ala kulli hal. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa hali zote. Sasa inawezekana ikawa mna kheri ndani yako, wewe hujui. Usi miongoni mwa wale akiguswa, amepatwa na maradhi, mtihani, biashara iendi, yeye ni wakuliaga na kupiga kelele. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Mtume alikuwa anaiomba hiyo dua, wakafana Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye mlezi wetu anayetutoshelezea. Kisha anamaliza sema wa awana, Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye ni mlinzi wetu, ni mlezi wetu. Alladhi ja'ala lana ma'wa na'wi ilayhi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katuandalia sehemu hapa duniani kabla ya akhera, ambazo kila mmoja akitaka kutuliza nafsi yake anajielekeza kwenda kutulia. Miongoni mwa hiyo as-sakan. Alhamdulillah ala hadhihi neema ya Rabbi. Miongoni mwa sehemu Allah ametujalia sote au wengi miongoni mwetu majumba, mvua ikinyesha, jua likiwaka, kutoka kazini, usiku ukiingia, una kibanda chako ambacho utaenda kupumzika, ima cha kwako unachomiliki wewe, ima kwenu kwa wale wanaikaa kwao, ima eneo au sehemu unayopanga. Allah amekupa hiyo neema, na hauwezi kulielewa hili kama hujatazama na ukatafakari na ukakumbuka kwamba wako wanamume kama wewe, pengine hata kimaumbile wazuri kuliko wewe kama utatazama sura, lakini wanalala nje. Wapo wanalala nje, hawana nafasi ya kulala, au wamefukuzwa katika manyumba kwa kukosa uwezo wa kupanga, wa kulipa. Wapo. Lakini wewe Allah subhanahu wa ta'ala, neema kama hiyo, alhamdulillah. Na sio tu hilo, bali Allah subhanahu wa ta'ala amejalia zile nyumba kwetu sisi zinakuwa ni sehemu ya kutustiri. Wallahi, kuna watu wako nje barabarani, hata kubadilisha nguo kwake inakuwa ni mtihani. Anajifunza aingie basi wapi chooni, hata msikitini aende akabadilisha. Lakini huko nyumbani, huko kwenu unalitekeleza na huku umestirika. Pakiwa baridi unaingia nyumbani, kuna wengine wanalala nje. Pakiwa joto unaingia ndani, wengine wanalala nje. Wallahi ni neema iliyokuwa kubwa sana. Na mkumbuke kauli yake Mtume wetu Muhammad, wa bishukri tadumu ni'am, wa bishukri ya ibadallah tadumu ni'ami. Kadiri mnamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema alizokupeni, shukurani yenu kwake inapelekea zile neema zinadumu. Ya unapokuwa umelielewa hilo, ukumbuke kila unapokuwa unapata neema ya aina yoyote, mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, na uweze kumuhimidi na uweze kumshukuru na utosheke ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiyo anayeweza kukutoshelezea katika yale tunayohitaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani Suratu Zumar aya 36, Mwenyezi Mungu anatueleza kama vile akituuliza, baada liyadhi bihi minash shaitani rajim. Allah anasema alaysa Allahu bikafin abda, alaysa Allahu bikafin abda, hivi sio Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anamtoshelezeaga mja wake? Wallah, bala ya Rabbi, wallahi thumma wallahi, hakuna tunachokifanya isipokuwa ametaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, sote ni madhaifu, hatujiwezeshi chochote isipokuwa kile ametuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru Mola wetu kwa neema hiyo na tuweze kuitekeleza shukurani ipasavyo kwa kutumia hasatan kwenye vipengele vitatu muhimu. Kipengele cha kwanza, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kila tunapokuwa tumepata neema, na kwenye hilo unatakiwa mshukuru pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako neema aliyokuneemesha kwayo, iwe ndogo iwe kubwa. Mshukuru Mola wako kwa kutumia njia tatu. Ya kwanza, ashukru billisan, mshukuru Mola wako kwa kutumia ulimi wako. Yaani hata mwenzako akikuona kwambia, bro, siku naona mambo mazuri, sema alhamdulillah.
Usiwe kama wale wengine, nyumba usioishiemo huijui bwana, l'apparence est souvent trompe. Usiwe hao kwamba uinje unadanganya. Sema alhamdulillah, hii siku mambo mazuri, sema alhamdulillah. Wa amma bi ni'mati rabbika hadith. Shukuru Mola wako kwa ulimi. Ya pili, ashukr bilqalbi, kunako neema yoyote unayoipata mshukuru Mola wako kwa kutumia nafsi yako, roho yako. Roho yako ikiri kwamba hiki nilichokipata kanipa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mungu amenichagua katika wengi akanipa mimi. Usijifanye kwamba wewe ndiye, lakini mshukuru Mola wako na nafsi yako ikubali. Na kunako neema, njia ya tatu, ashukru biljawarih, mshukuru Mola wako kwa kutumia kiwiliwili chako, afya yako, mwili wako utumie katika yale yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sio Mungu amekupa nguvu za mwili au na maradhi kisha ndio uwe mwizi, kisha ndio uwe mzinifu, unakuwa unakufuru ile neema ya afya aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili, tuzidi sana kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala fil masaibi, unapokuwa umepatwa na msiba, mtihani, matatizo yoyote yale yatakayokugusa, uwe umefisha, uwe umefukuzwa kazini, uwe umejikwaa labda ukucha umeondoka au umevunjika mguu, mtihani wowote, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu faman radiya falahu ridha waman sakhita falahu sukht. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja, Allahumma inna nas'aluka hubbaka ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie tuweze kupata mapenzi yako. Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja ibtalahu, anampa mitihani. Kwa lugha nyingine, katika alama na dalili za kujua kama Mungu anakupenda ni pale anakujaribu mara nyingi, alafu ukijitazama kuna kweli mitihani, wapi nakosea, nina madhambi gani namkosea Mungu makubwa, ukajichunguza, kwa sababu balil insanu ala nafsihi, kila mtu anajijua. Unajichunguza mwenyewe unakuta kwamba mbona sina makubwa, mbona sina madhambi makubwa namkosea Mungu. Kama majibu yatakuwa ni hivyo, hauna madhambi makubwa, lakini mitihani yake Mungu inazidi kukupata, basi jua kama Mungu anakupenda. Labda kama alivyosema mmoja miongoni mwa masalafu swaleh, pengine Allah subhanahu wa ta'ala ametizama kunako sala zako unazomwabudu, akagundua kwamba sala zako haziwezi kukupandisha daraja peponi, sababu unazisali na zikiwa na mapungufu mengi sana kunako mawazo, na Allah anakupenda, anataka kupandisha kwenye daraja, kwenye pepo ya hali ya juu, akakujaribu kukupa mitihani na matatizo, ili ukifanya subira iwe ni sababu ya yeye kukupandisha daraja. Allah tunakuomba tujalie Firdaus iweze kuwa ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Mtihani. Na ndio maana Allah anasema alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waislamu wazuri, waumini wazuri ni wale ambao wakipatwa na matatizo yoyote yale wanasema sisi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake Mwenyezi Mungu ndo tutarejea. Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao. Tujifunze sana tunapopatwa na mitihani, tusisemi hovyo, tusiwe wenye kukokota nywele. Kuna mtu akipatwa na hasira anakuwa ni mwenye, wakati mwingine kama amevaa kofia anaivua anaitupa, akikutana na mtu njiani mtihani, akiingia kwake akipisha hodi mara pili hawajaitika, mlango umepigwa teki. Subhanallah, tusiwe katika hao, lakini tuwe miongoni mwa wale wenye kufanya subira. Na katika kumshukuru Mwenyezi Mungu pia tumshukuru kunako pale ambapo tumeguswa na hili jambo, adhunub wal maasi. Unapokuwa umeanguka katika madhambi, unapokuwa umeanguka katika maasi, Mshukuru Mola wako. Utamshukuru vipi? Almubadaratu bitauba. Nafsi yako ikikiri kwamba nimekosea, nimetereza, mshukuru Mungu kuona amekujuza, kalielewa hilo na kulitambua. Kuna watu wengine ambao unamkutana amezama katika madhambi miaka, na pengine watu wanapiga kelele, kwa nini hautaki kuacha pombe? Kwa nini hautaki kuacha sigara? Kwa nini hautaki kuacha zina? Kwa nini hausali? Lakini miaka inakatika na bado hajatubia. Wewe ukaona umelitambua hilo, hapa nimekosea, kwanza mshukuru Mola wako kuona kakujuza, kakuzindua. Kinachotakiwa haraka sana, tubia kwa Mola wako na uachane na huyo upuuzi, kwa sababu kifo, kama ninavyopenda kuambia mara nyingi, kinapokuja kitakukuta katika moja miongoni mwa hali, ima kikukute huko katika wakati unamtii Allah subhanahu wa ta'ala na unakuwa umemaliza vizuri, na ima kije kikukute huko katika wakati umeghafilika kunako ibada zake Mungu, uko maasi, unakuwa umemaliza vibaya. Mwenyezi Mungu atulinde na atuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Tujitahidi sana tuwe wepesi wa kufanya istighfar. Unapokuwa umeanguka mkosa, haraka sana ulimi wako unakuwa mwepesi, astaghfirullah, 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 ili neno liwe sana. Ndiyo bima ambayo tumebakia nayo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili Allah asituadhibu. Wallahi thumma wallahi, bima kubwa ambayo tumebakia nayo, asirasi kubwa ni istighfar. Tutakapokuwa miongoni mwetu katika ummati Muhammad, wakiwepo miongoni mwetu wale ambao wanafanya istighfar sana, wanatubia kwa Allah sana, wanasema astaghfirullah sana, wanaacha maovu sana, hata kama wengine watakuwa wanafanya madhambi, itakuwa ni sababu ya Allah kutoteremsha adhabu ya kuweza kuangamiza wote pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani Suratul Anfal, kama sikusahau, wale washirikina zama zile za Makureshi Maka walimwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walisema nini Makureshi zama zile kule Maka, wakati mtume anawalingania, walisema idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samai aw aitina bi'adhabin alim. Makureshi, washirikina wa Kikureshi, baada ya kuwa mtume amewalingania, anafikia mtume kuambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Jamani, ndugu zangu, shahidieni tu wa Waislamu, mseme tu hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah, mtafaulu duniani na akhera. Ukaidi, kiburi, dharau, wakafikia kuiomba dua, wakasema sikia, acha tuombe dua huyo mola wako umesema nani? Allah, acha tuombe. Akasema ewe Mwenyezi Mungu, ewe Allah, in kana hadha huwa alhaq min indik, kama haya anayozungumza Muhammad kwamba tukuabudu wewe peke yako bila kushirikisha na chochote, kama ni ukweli kutoka kwako, ili tuamini. Anasema faamtir alaina hijaratan min as-samaa, tuteremshie mvua ya mawe. Hawezi kuwateremshia hiyo adhabu ya mvua ya mawe wala adhabu kali kama walivyoomba, ili hali wewe Muhammad umo miongoni mwao. Kwa lugha nyingine iko aya Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan, Mtume hatukukutuma wewe isipokuwa ni rehma kwa ulimwengu na vilimwengu. Kwa hiyo uwepo wa Mtume Muhammad salama zile zama ikawa ni sababu ya kwamba Mungu asiwaadhibu. Kisha Mungu akajibu na la pili, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, wa hadha huwa mahalu shahid. Mungu anasema na kamwe Allah hawezi kuteremsha adhabu wa hum yastaghfirun, ili hali wako watu wanafanya istighfar, wanatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe wepesi kuweza kulitekeleza hilo na kujutia pale tunapokuwa tumeanguka katika makosa. Ndugu zangu Waislamu, alkhairu ma zalat fi ummati Muhammad, hata kama mitihani itazidi katika maisha yetu ya kila siku, lakini kheri kama kheri katika umma itakuwa ipo tu.
hata kama watakuwa ni wachache, lakini itakuwa ipo. Mmoja miongoni mwa masalafu saleh, Al-Hasan al-Basri rahmatullah alayhi, akatupa sifa na muono na njia ya kuweza kuwatambua watu wa kheri. Akasema, inna li ahli alkhair, hakika watu wa kheri ili wajue katika wale mnaishi nao, alamatun yurafuna biha, wako na dalili na alama ambazo ukizichunguza utajua kutofautisha mtu wa kheri na mtu wa shari. Miongoni mwa hizo Shekhe anatuhusia na sehemu ya kwanza, sidqul hadith. Allah tujalie tu miongoni mwa hao watu wa kheri, ili umjue kitu kinaitwa uongo hawagi nacho, ni mkweli. Anapoongea anaongea kweli, akitoa ushahidi hata yo mahakamani anatoa ushahidi wa kweli. Wala yakhafu fillahi lawmata laim, kwa ajili ya Allah haogopi lawama ya mwenye kulaumu, hata akiwa ni ndugu yake amekosea, anamwambia hapo umekosea. Hakuna yale ya kusema tustiriane, kuna makosa na kuna madhambi. Katika sifa yao ya pili, wa adaul amana, anasema Sheikh, wanakuwa ni waaminifu, wanapopewa amana wanaifikisha sehemu husika, hawafanyi khiana. Nadhani kwenye zama tunaishi watu kama hao ni wachache sana, ambao ukimwekesha kitu utakikuta kama kisuli kimwekesha, au kimtuma atafikisha kama kisuli mtuma. Na sifa yao ya tatu, wasilatu rahim, alafu ni watu ambao wanakuwa ni wepesi sana kunako kuendeleza udugu na ndugu zao, hata akikosewa na ndugu yake. Yale ya kusema mimi na wewe fil dunia, cheki Arabu hawakijui wenyewe, wao wanakuwa kila siku ni kutafuta undugu uendelee kati yao. Kisha na sifa ya nne, wa qillatul fakhri wal khuyala, katika maisha yao walivyo hawana masuala ya kujivuna au kujinyanyua. Kwa lugha nyingine, hawana tabia ya kudharau wengine, kuwaona kama wengine hawafai. Na sifa yao ya tano, wa rahmatu dhuafa, wana mapenzi na huruma kwa madhaifu, kwa watu dhaifu, kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwenye hili anatoa mfano kabisa. Mara nyingi mtume alikuwa anaikana maswahaba zake, tena wale mafukara na masakini ndio sana walikuwa karibu na yeye. Kwa hiyo ni watu wanakuwa na huruma sana kwa watu madhaifu, wanajihusisha kuwasaidia wajane, mayatima, maskini, mafakiri, wasiojiweza sana, inakuwa sadaka zao nyingi ziko. Kisha sifa yao sita, wa badhlul ma'ruf, watu wa kheri, watu wema ni watu wanajitolea sana kunako mambo ya kheri. Na la mwisho kabisa ambalo wengi wamelipoteza na ndio ahamu shay, wa husnul khuluq, wako na tabia nzuri. Na hii alisema Mtume kwenye hadisi, athqalu shay'i fi mizani al-abdi yawm al-qiyama husnul khuluq, kitakachokuwa kizito sana kwenye mzani wa mema wa mja siku ya Kiyama ni tabia njema. Ole wako kama utakuwa hauna tabia nzuri. Na kuhusia ndugu yangu, bila kuisahau nafsi yangu, jitahidi sana uweze kuwa miongoni mwa waja wake Allah anaowapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika yale ambayo maisha yako jihimize, ujitenge nayo mbali, ili kifo kisije kukudiriki. Umo katika swala hilo, ihdharu dain. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, ihdharu ad-dain, jitahadharini na mjitenge mbali sana na deni. Okopa kukopa, maana kuna wenzetu wakishashiba maisha unasikia nakwambia, ah, kwani unaogopa deni? Hata nchi inadaiwa. Nadhani hizi lugha ziko eh? Okopa deni, deni sio suluhisho. Na deni kama deni tankasimu ila qismain, deni limegawanyika sehemu mbili. Kuna deni ambalo ni deni unadaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna deni ambalo unadaiwa na viumbe wenzako, na yote unatakiwa uyalipe. Lakini dini ikatufunza kwamba ukiwa unadaiwa na Mwenyezi Mungu deni la pesa na unadaiwa na kiumbe mwanadamu deni la pesa, alafu ukapata uwezo wa kuweza kumlipa mmoja, dini inasema anza umlipe kwanza binadamu, Allah muache kwanza. Kwa nini? Nani anaona sababu? Ni kwa nini? Naam. Naam. Kwa nini Mungu simlipi kwanza yeye kabla binadamu? Naam. Bila shaka Allah ni arhamur rahimin. Huruma wa Mungu umepindukia, hatuna shaka. Ukishindwa kulipa Mungu atakusamehe. Ukishindwa, sio ukijishindishwa. Ukishindwa, la yukallifu Allahu nafsan wusaha. Ukishindwa Mungu anakusamehe. Dalili, maana kwenye dini ni dalili. Zama za mtume wetu Muhammad, jaa rajulun ila nabii, alikuja mtu mwanaume mwezi wa Ramadhani mchana, akaja msikitini anamfuata Mtume, qala ya Rasulullah halakt, Mtume nimeangamia, nimeangamia. Mtume akamuuliza ma ahlakak, kipi kimekuangamiza? Qala, akajibu akasema waqa'tu ala imraati fi nahari Ramadhan, nimetenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kubwa eh? Tena mke wake, sio zina, kwa mkewe, dhambi kubwa. Maswahaba walikuwa msikitini wakaona hii sasa hii kadi, wengine wanasikia taibu, wanatazama chini. Mtume akamtizama, Mtume akamuuliza swali, hal tastatiu an tu'tiku raqaba, una uwezo wa kuweza kumnunua mtumwa ukamwacha huru? Zama zile palikuwa esclavage, utumwa ulikuwa huko. Yule jamaa akasema mimi maskini, uwezo sina wa kuweza kumnunua mtumwa. Mtume akamuuliza swali la pili, hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je, unaweza kufunga miezi miwili ya kufatana? Riwaya ziko mbili. Riwaya ya kwanza majibu alijibu yule jamaa akasema miezi miwili ya kufatana hii hivi tu Ramadhani haijaisha na ni mwezi huyu nimeshindwa kuvumilia, nimetenda tena miwili ndio nitaweza. Sema siwezi. Riwaya ya pili kwamba alisema siwezi. Mtume akamuuliza la tatu, hal tastati'u an tut'ima 60 miskinan, je, unaweza kuwalishiliza maskini 60? Na hakuna la tatu kwenye dini. Kitenda tendo la ndoa mchana Ramadhani katika kafara, akajibu hawezi. Yote matatu. Baada ya kusema hawezi, fatarakahu Rasulullah, Mtume akamwacha, hakuongeza la nne, maana Mtume hana haki ya kuongeza chochote katika dini. Muda ukapita, jamaa yuko pale, hakuna linalofuata, mpaka alipokuja jamaa akaja na sadaka yake ya mfuko wa tende, anakuja kutoa sadaka, anamletea Mtume agawie maskini. Baada ya Mtume kuupokea ule mfuko, ndio akakumbuka kuna mtu alikuwa na maswali yake, tumemuuliza uliza hapa amefeli. Akauliza aina dhakara, ule jamaa bado yupo au hayupo? Jamaa niko mzee. Kusogea Mtume akachukua ule mfuko akamwambia khudhu hadha watasaddaq ala masakin, akamwambia chukua hii ukawatafute maskini 60 Madina, utoe sadaka ile fidia sasa ile tende. Jamaa akapokea kwanza mfuko, halafu akamtizama Mtume, ya Rasulullah, mbona tunajuana Madina hivi kuna maskini zaidi yangu mpaka nikawape wengine. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi, Mtume Muhammad sallallahu akacheka mpaka magegu yake yakaonekana. Wanasema maswahaba waliopokea hadithi, kilichomchekesha Mtume ni kitu gani? Mtume alichekeshwa na hali ya huyu jamaa alipokuja mwanzo, alikuja hana nguvu, amehuzunika, anahisi kama kaangamia, anahitaji nusra ya Allah. Halaktu ya Rasulullah, nimeangamia. Imani imepanda. Sasa anapewa katoe sadaka ili kule kuangamia ulupone. So, Kampe nani tena? Ndio mwanadamu. Mtume basi, khudh wa tasaddaq ala ahli, kaambia chukua, nenda kawalishilize watu wako nyumbani. Yeye alipata chance yongo, kaanguka mwere na kapata mpunga, akaenda kutumia nyumbani na familia yake. Kwa hiyo maulama wakasema kwamba Mtume kukaa kimya baada ya kumuuliza ile maswali matatu na jamaa kaonekana kwamba hawezi hata limoja mwalile, ni dalili tosha na ishara ya kwamba unapokuwa hauna uwezo wa kutekeleza kafara, Allah anakusamehe. Imeeleweka eh? Man ajiza anil kafarat sakata alayhi, yule ambaye atakayeshindwa kutekeleza kafara, amani iliyopangwa na dini, akashindwa, huyo Mwenyezi Mungu anamsamehe. Na ndio maana hata kwenye deni Mungu anakudai, umeshindwa kumlipa Allah. Allah ni arhamar rahimin, atakusamehe. Lakini binadamu mwenzako usiamini kaka, kwamba ni jamaa yangu, tumechoka pamoja, mnaweza kufika siku ya Kiyama akakukaba kwenye koo kwamba hizo ndo nategemea zinivushe hapa. Ndio maana mapema tu sana jitahidi uweze kumalizana naye, ogopa sana deni. Dalil, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, deni ni baya ndugu zangu Waislamu. Dalili katika sunna, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yughfaru lishahid kulla dhanbin illa dain. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shahid Muislamu ambaye anafia vitani kwenye jihad, Allah atamsamehe madhambi yake yote, kila dhambi, madhambi yake yote aliyokuwa nayo Mungu anamfutia, illa dain, isipokuwa deni. Mungu afuti. Kama una deni la binadamu Mungu afuti. Na ndio hikma mtume wetu Muhammad sallam alikuwa asalio yote bila kuuliza nini deni. Usendi peponi na una deni la watu, lazima kwanza ulipe deni. Ni baya sana ndugu zangu sana, na ndio maana ukidai au ukidaiwa, andika, wafahamishe ndugu zako wa karibu, mimi nadaiwa na fulani, ili ukidondoka watoe kwenye vyako vile, waanze wakulipie kabla ya mengine. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika madhara pia ya deni, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi sahihi akasema, man akhadha amwala nnas yuridu adaaha, mtu ambaye atakayekopa pesa za watu, mali za watu, lakini akawa na nia ya kulipa. Kuna mtu anaenda kukopa na ana nia, Mungu akinijalia nitalipa, na kuna wengine anaenda kukopa kwa mwenzake amemnuia, jamaa anajifanyaga ni mgumu akiingia tu 18 zangu akanipa, tashtakia miti na mawe. Wapo hivyo. Kwa hiyo Mtume anakutahadharisha, anasema man akhadha amwala nnas yuridu adaaha, yule ambaye atakayeenda kukopa pesa za watu lakini akawa na nia ya kufanya nini? Ya kulipa, alafu ikatokea akashindwa kulipa. Nia anayo lakini ikatokea akashindwa kufanya shughuli, alikubali. Kuna wakati inatokea, Mtume anasema adda Allahu anhu, Mwenyezi Mungu atamlipia. Mwenyezi Mungu atamlipia. Innamal a'malu binniyati ya jamaa. Waman akhadha yuridu itlafaha, na yoyote atakaenda kukopa pesa za watu ili hali ana nia ya kutorudisha, ya kutolipa, kwa lugha nyingine kuunia, atlafahu Allah, huyo pia Mwenyezi Mungu na yeye atamfinya. Ndugu zangu Waislamu, napenda kuyasema haya maneno nikiwaambia vijana wangu, dainun na dinun binaandikwa namna moja kama ukutia harakati, kama ukutia fatha na kasra na sikne, wanaita watoto kule, yani sukun, na kwenye nun kama ukutia kasra au dhamma, ukiliandika vinaandikwa namna moja, ni dal na ya na nun. Kwa hiyo hii dal ukitia fatha ndio utasema dainun, na hii dal ukitia kasra utasoma dinun. Ni zile zile herufi hizi. Kwa hiyo pronunciation, utajo unabadilika kutia fatha kudala au kutia nini kasra. Wakasema wenye lugha yao, maana sio lugha yetu sisi, wenye lugha yao Waarabu, Sema hivi, asli kalimatu din fi lughati al-arab, neno dini, dini ya Kiislamu mfano hii dini mkiarabu maana yake ni atadhallul, ndio tafsiri yake. Dini mkiarabu maana yake ni kujidhalilisha, kujishusha, kujifanya dhalili, ndio dini mkiarabu. Wadainun, deni, awe anakudai mwenzako pesa zake, alafu ulitoa ahadi ukampa, alafu ahadi muda ukapita, alafu bahati mbaya unakatiza zero na yeye anakatiza ingine, mnakutana, unakuwaga dhalili kupita kiasi. Yaani unajua tu hapa hakuna kingine jamaa ataniuliza isipokuwa nini? Deni ni udhalili, wallahi ni udhalili. Okopeni sana deni. Na katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man istadana wa huwa yanwi sadad aanahu Allahu hatta yusaddida dainahu. Man istadana, atakayekopa au atakayeenda kukopesha, wa huwa yanwi sadad, ili hali ana nia ya kulipa, aanahu Allah, Allah atamwezesha, hata yusaddida dainahu, Allah atampa uwezo na kumwezesha mpaka alipe deni la watu. Na kuhusia ndugu yangu, jitenge sana mbali na deni. Sijamaanisha kwamba usikopeshi, hapana. Ukizidiwa kakope, lakini uwe na nia ya kulipa, na ukijaliwa kupata haraka sana rudisha cha watu. Usikai muda mrefu na deni la watu, maana madhara ni makubwa. Kisha usia wangu wa mwisho leo na kuhusia vitu vitatu ambavyo dumu navyo katika maisha yako na uwahimize wale ambao unawamiliki nyumbani kwako. An Abi Umama radhiyallahu anhu, sahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Umama qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimsikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema, thalathatun kulluhum daminun ala Allah. Na huu ndio usia wetu usiku wa leo wa mwisho. Mtume anasema thalathatun, watu wa aina tatu, kulluhum, wote hao, daminun ala Allah, wote hao ulinzi wao, shida zao, mategemeo yao, Allah anachukua dhamana kwamba atawamalizia. Allah anachukua dhamana kuwa atawalinda. Allah anachukua dhamana kwamba kila watakachokuwa wanahitaji atawawekea wepesi. Watu wa aina ngapi? Tatu. Kisha Mtume akaendelea akasema, in asha ruzika wa kufia. Hawa watu wa aina tatu ambao Allah amechukua dhamana kuwa atawalea, atawamalizia matatizo yao. Mtume anasema in asha, ikiwa kwamba watakuwa bado wako hai duniani, ruzika wa kufia, Allah atazidi kuwapa riziki bila shida na atazidi kuwatoshelezea katika mambo yao. Mtu wa kwanza kabla hatujamtaja, Mtume akamaliza akasema, wa in mata adkhalahu Allahu aljanna. Na hao watu wa aina tatu, mmoja kati yao ikitokea akafishwa, pia Allah atamuingiza wapi? Peponi. Allah tujalie pepo ya mafikio yetu sote. Wa kwanza katika hao watu akasema Mtume, man dakhala baitahu fasallam fahuwa daminun ala Allah. Man dakhala baitahu fasallam fahuwa daminun ala Allah. Muislamu yoyote aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ameoa, ana mke, sawa amezaa au hakuzaa, lakini una familia, ukawa na desturi na tabia, kila ukiingia kwako wewe ndio unakuwa mwepesi na unakuwa wa kwanza kuwatolea salamu watu wako. Allah anachukua dhamana kwamba kwa muda wote uko hai atakurahisishia riziki yako, na muda wote ukipatwa na mitihani Allah atakuwea ngao.
Na kuhusieni hasa kaka zangu, na kuhusieni vijana wenzangu, acheni kujifanya majabari mbele ya wake zenu. Maana kuna watu wana tabia, akiingia yeye ndo anasubiri asalimiwe na pengine hata hawajamuona. Wakati kwenye hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuhusia Anas ibn Malik, anambia ya bunayya idha dakhalta ala ahlika fasallim fa innahu yakunu barakatan alaik wa ala ahli baitik. Anaambia mwanangu, ukiingia katika ua wako wasalimie watu wako, ile salamu itakuwa ni baraka kwako na itakuwa pia ni baraka kwenye familia yako. Kwa hiyo katika watu wa aina tatu, wa kwanza ni huyu yule ambaye desturi yake akiingia kwake anafanya nini? Anawatolea salamu. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Mtu wa pili akasema Mtume, wa man kharaja ila almasjid fahuwa dhaminun ala Allah, na mwanaume yote ambaye atakuwa mwepesi atajihimiza kila akisikia azana ya sala ya jamaa katika sala tano, anatoka nyumbani kwa kwenda kusali msikitini. Maana kuna wengine wanaonaga cha tukomolee nyumbani, Allah atakuacha. Lakini ukiwa desturi yako wewe na msikiti, kunako ibada, kunako sala, zana ikitoka muda umeenea, Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe pia unaingia katika watu hao watatu. Mambo yako Mwenyezi Mungu atakuongozea. Na wa mwisho akasema waman kharaja fi sabilillah, na yule Muislamu yoyote atakayetoka kwa lengo la kwenda kwenye jihad kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa dhaminun ala Allah, na huyo pia anakuwa na yeye yuko miongoni mwa wale ambao Allah amechukua dhamana ya kuwasimamia mambo yao. Hadithi yetu imekwisha. Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, anazungumza akisema, qal bainama nahnu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja yeye Abu Huraira maswahaba wenzake walikuwa wamekaa pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ittalaha shabun min athania, wamekaa hivi punde wakamuona kijana anaingia, kijana wa Kiislamu ambaye kidogo alhamdulillah ni kijana amejaliwa, yani kwa lugha nyingine, lugha ya kileo amejaa, anaonekana afya yake iko sawa. Maswahaba wakakaa wanamtizama. Abu Huraira anasema falamma raainahu, tulipomuona tule kijana, ramainahu bi absarina, tukajikuta sote tumekaa tunamzubalia alivyojaa, mashallah, kifua kiko sawa, mikono iko sawa, anaonekana kidogo afya imekaza. Fakulna, kama maswahaba maneno yakawatoka kinywani, wakasema laula anna hadha shab jala shababahu wa nashatahu wa quwwatahu fi sabilillah, wakasema wote kwamba laiti kwamba kijana angejitambua alivyo, arugai angejitambua alivyo, fajala shababa, akajalia ujana wake, wa nashatahu, na alivyokuwa anaonekana kidogo yuko suple, wa quwwatahu, na manguvu ambayo Mungu amempa, kama angejalia vyote hivyo fi sabilillah, akaja naye akawa kwenye jihadi, tunashirikiana kwenda kupigana, ili kwa lugha nyingine ingekuwa ni vizuri katika njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutumia kiwiliwili chake, hata angekufa anaenda peponi. Fasamia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawasikia maswahaba yale maneno aliyosema. Faqal bi abi wa ummi, huyu ndio mwalimu. Akawaambia maswahaba, ninakuomba kijana, fungua masikio yako. Akawaambia, wama sabilullahi illa man qatal, yani hivi nyinyi mnavyofikiria na mnavyozania, wama sabilullahi illa man qutil, yani hivi mnadhani kwamba mtu hahesabiwi kama yuko kwenye jihadi isipokuwa mwenye atauawa yuko fi sabilillah? Ndio mnajua ndio jihadi tu, kwamba atakayeuawa ameenda kupigania dini ya Allah. Mwe mnaona ndio shahidi tu, mpaka kijana mmesema maneno kama hayo. Kisha maswahaba wote wakakaa kimya ili wasikie majibu sahihi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajibu akasema, Wa man saa ala walidayhi, man saa ala walidayhi fa fi sabilillah, mtu yoyote katika Waislamu wa kike wa kiume ambaye atachoka, atajihusisha, atajihimiza kuwalea na kuwasaidia wazazi wake wawili, kuwatendea wema wazazi wake wawili, kuwafurahisha wazazi wake wawili, akajihusisha kuwalea, hasa pale wameshakuwa na utu uzima, pale ambapo kiuwezo hawajiwezi. Mtume anasema fa fi sabilillah, na hiyo ni jihadi. Allah tujalie tupate malipo kama haya, asitufishi isipokuwa wazazi wetu wameturidhia. Kisha akajibu Mtume Muhammad, wa man saa ala iyalihi fa fi sabilillah, na Muislamu yoyote ambaye atachoka atakimbia kwa kuitafutia familia yake. Unatumika, unapita, unapanda jasho, mara umeumwa juu ya kutafutia familia yako, ile pia na yenyewe ni jihadi, ni fi sabilillah. Na ndio maana ninakuhusieni msiwe wagumu sana kunako familia zenu, maana kuna watu hata Mungu akiwapa wanakuwa ni wagumu mpaka na mke analani na watoto wanalani. Wakati mwingine nafikia mpaka mzee anakufa, japokuwa wanalia kwa jicho limoja, wanapagusa machozi, lingine linacheka, afadhali aende ili mali tustafidi nayo, kwa sababu ya ugumu uliokuwa nao. Kisha akamalizia Mtume Muhammad sallam akasema, waman saa ala nafsihi yaifaha, na yule ambaye atajihimiza kuibana nafsi yake, kuilinda nafsi yake ili isianguke katika zina. Na hii hasa hapa inawatizama vijana ambao ni mabachala. Umezidiwa na shahawa, swaumu nyingi, macho yameenda offside, unatizama chini, astaghfirullah astaghfirullah, tena uinui mpaka amepita, ukadumu hivyo huko fi sabilillah mpaka siku Mungu anakupa uwezo. Ndio man istataa minkum albaata falyatazawaj. Hadithi nadhani inajulikana. Kisha Mtume akasema wa man saa mukathiran, na mtu ambaye atahangaika na dunia akikimbizana nayo, akikusanya na kukusanya na kukusanya, malengo yake tu awe na vingi, alimbikize vingi, aonekane ni tajiri, aonekane ni hivi, fahuwa fi sabili shaitan, naudhu billahi min dhalik. Mtume anasema huyo anakuwa yuko katika njia ya shaitan, Iblis, lanatullahi alaihi. Mwenyezi Mungu atusamee, atutenge mbali, atujalie, atuweke katika lile kundi aliyotuhusia akasema, wala tansa nasibaka na dunia, usisahau sehemu yako. Sehemu sio utangulize dunia, la, kwa sababu hauwezi kwenda peponi isipokuwa umetenda matendo mema na unalazimika kuyatendea duniani. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni kwa mara nyingine, bila kuisahau nafsi yangu, jitahidi sana ukumbuke kwamba duniani kwa muda wote utakuwa uko hai, ni kwamba maisha yako yatakuwa ni kama maisha yako mvita kati ya haki na batil, kati ya kheri na shari, kwa sababu nafsi za waja huwa zinaamrisha waja kutenda maovu. Inna nafsa la ammaratu bisu. Kwa hiyo kwa muda wote uko duniani kama uko kwenye vita, siraa kati ya kheri na shari. Jitahidi sana ukianguka makosa utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini usitekeleze isipokuwa kile kinamridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ujitahidi sana utambue kwamba kwa muda wote uko duniani wapo watu watakuchukia, si kwa sababu labda ya mapungufu yako, hapana, lakini watakuchukia tu kutokana na msimamo wako, hasa ukiwa na msimamo wa haki. Sio wote watakupenda, kuna wale watakupenda na kuna wale watakuchukia, lakini usibadiliki na usivunjiki moyo, kwa sababu unachotafuta ni radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na dunia kama dunia, kuna wakati unayapata maumivu yanatokana na yule ambaye hukutegemea kama anaweza kukuumiza, na hilo likikutokea Uelewe ndiyo dunia ilivyo. Jitahidi sana ujizuie kulipiza na umwachie Allah subhanahu wa ta'ala akusimamie kunako mambo yako. Na maadui kama maadui ambao utakutana nao duniani kwenye maisha yako, kamwe usiwalinganishi wote, kwa sababu pia hata wema ambao unatendewa na binadamu huwa haui kwenye degree moja, na ndivyo hata maadui wanapokufanyia uadui hawawagi wote wako kwenye degree moja. Kikubwa ni pale ambapo utakapotambua hilo na ukajua namna gani utaishi nao. Usia wangu naufuata, Allah akikuinua akakupa cheo chochote kile, hata kama kwenye macho ya watu utaonekana ni kidogo, zingatia na utambue kwamba cheo unachokuwa umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala sio matukufu, lakini cheo ni dhamana, cheo ni majukumu. Jitahidi uyatumie vizuri na ukumbuke kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho atakulipa sawa na kile ambacho ulichokitekeleza. Ishi maisha yako, isikutokea hata mara moja ukakurupuka unapotaka kufanya tendo lako, lakini jitahidi uweze kuwa mwenye kupanga mipango yako na kila siku mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala mbele, na unapoyatekeleza umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipatwa na matatizo, tegemeo lako la kwanza na kubwa liwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya binadamu, na ujifunze pia pindi ambapo unapokuwa umekosewa, uzingatia kwamba samahani au msamaha unapoombwa na wenzako haufuti makosa wala haupunguzi maumivu, lakini ni vizuri kama Muislamu uwe mwepesi wa kusamehe ili na wewe upate kusamehewa na Allah mwingi wa msamaha. Tanguliza sana huruma kwa wenzako, uwapende wenzako, uwe tayari kuchoka kwa ajili ya wenzako ili na wewe upate kuhurumiwa na Mola wa walimwengu, kwani amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, muwe na tabia ya kuwahurumia na kuvihurumia hivyo ambavyo viko ardhini ili mpate kuhurumiwa na yule ambaye yuko mbinguni. Arrahimuna yarhamhumur rahman, kasema Mtume, watu wenye huruma ndio wana haki pia ya kuhurumiwa na Mola mwenye huruma. Allah, tunakuomba utujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kupata huruma wako. Allahumma amin. Inshallah tuishie hapa, tutoe azana. Nani anatuanzia?
Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullah.
Naam Sheikh, nina maswali mawili.
Inshallah.
Swali langu la kwanza, Mtume amejaliwa kuchukua madeni huko nyuma kwa watu tofauti tofauti. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwezesha nafasi ya kuweza kuzilipa, lakini pakatokea baadhi ya madeni umesahau. Nini hukumu yako?
Naam. Lakini nakumbuka kama mimi nilichukua madeni ila sikumbuki nani na nani na nani. Swali zuri sana. Mtu umechukua madeni siku za nyuma, miaka ya nyuma, na alhamdulillah Allah amekupa uwezo, lakini baada ya muda, na mwanadamu ni dhaifu, umesahau baadhi ya wale ambao waliokukopa, lakini una kumbukumbu kwamba mimi nadaiwa. Ndio anauliza mimi nitafanyaje? Kama ni Waislamu, utatoa sadaka kwa nia kwamba thawabu ziwaende, kama unakumbuka kiwango. Lakini wale ambao wanaokudai hauwakumbuki, ila kiwango unakikumbuka, utatoa kwa niaba yao ili thawabu ziwaendee wao. Kinyume chake sasa, inawezekana kuwa na kiwango haukumbuki, naweza kutokea pia hilo, utakadiria sawa na dhana yako kubwa, na alikuwa ananidai ni 200,000 vile au ni 180,000. Dhana kubwa imeenda wapi? Kama ni kumbili katoe mbili. Na lakini kwa nia ile ile kwamba thawabu ziende wapi. Ama kama unawajua wapo hai, kawalipe. Walishafishwa, wako na familia, wako na ndugu, kawalipe wale ndugu. Tena ueleze kabisa, hiki ni marehemu fulani ndugu yenu alinikopaga. Na ndiyo maana Allah alijua kama Tuna udhaifu huo. Akasema ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu. Waislamu mkipeana kwa deni ambalo mtalipana baadaye, andikeni, kwa sababu mara nyingi unaweza kusahau, lakini mwandiko unakuwa ni bora sana. Naam, swali la pili.
Swali la pili, tukiangalia msikitini kuna vibao huwa mtu akitaka kuswali anaweka kizuizi.
Naam, sitra tunaita.
Yeah. Nilikuwa nauliza kitendo cha kuweka ile sutra mbele ni wajibu au ni sunna au ni mubah?
Naam, ni sunnatul muakkad, ni sunna ya nguvu. Naam, ni sunna ya nguvu. Yani iko hadithi ya Mtume wetu Muhammad sahihi. Mtume anasema law ya'lamu al-mar'u ma baina yaday al-musalli ma alayhi ay ma alayhi min adh-dhunub lakana khayran an yaqifa 40. Thumma qala rawi lam adhkur aqala 40 yawman au 40 shahran au 40 sana. Sahaba aliyopokea hadithi anasema alimsikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema law ya'lamu al-mar'u, laiti Muislamu mwenye kupita mbele ya mwenye kusali angelijua dhambi anazopata. Lau ya'lamu al-mar'u ma baina yaday al-musalli, laiti yule anayepita mbele ya mwenye kusali angelijua madhambi anayopata wingi wake na uzito wake. Mtume anasema lakana khairan, ingekuwa ni kheri kwa huyu mwenye kutaka kupita, an yaqif, abakie wima hapa kwa kusubiria huyu mwenye kusali amalize hii sala 40, abakie wima karanti 40. Huyu sahaba anasema lam adhkur, sikumbuki, anahofia kumsemea mtume uongo. Mtume alisema 40 nini? Sikumbuki alisema 40 yauman, siku 40 asubiri, au miezi 40 au miaka 40, lakini nakumbuka alisema 40. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kuna madhambi makubwa kumpita huyu. Kwenye hadithi nyingine Mtume akasema anapokuwa amesali mmoja wenu kisha mwingine akapita, huyu mwenye kusali akamuona, Mtume anasema faliyamnauhu, amziwie huyu mwenye kupita akiforce, yani umemzuia, alafu Mtume anasema falyuqatiluhu, pambana naye. Maana kuna mtu unamzuia afu na unaendelea zako unasali, hakuna problemu hata moja. Kwa maana Mtume anasema akiforce anakuwa tena sio tu yeye, ni shaitani au ibilisi anakuwa amemvaa. Sasa ili haya yote yasitokei, ndio ikaja suna ya kuweka sitra, apite nyuma aende. Na hii sitra unatakiwa iweke sawa na pale utakapo sujudu. Maana usisali hapa kuweka sitra kule mbele kule, kama vile yote ni parcele yako. Hapana. Na ndio maana akiwa ni mtu wa suna anajua ukiweka mbali ataichukua isogeze, ili ni ile interval ambayo unaweza. Ni sunna, na Mungu awalipe viongozi wa msikiti walilifikiria ile wakaliona kwamba linafaa. Naam. Iko wapi? Iko hapa hapa, ongea kabla haijahamu.
Swali langu, kuna shehe nimemsikia anasema kama ukisha
Shehe, umemsikia unakuja kumuuliza tena hapa.
nimemsikia ni wa mbali, nimemsikia mtandao, anasema kama ukishatoa talaka unakuwa ulifanya ibada miongoni mwa ibada,
Tunatakia fitna hizo tena. Kama ni mbali sana. Yaani talaka ni ibada katika lugha inaeleweka.
ni ibada.
Naam.
Sasa sikuelewa kwa sababu nilikuwa mtu alikuwa anaona hapa pembeni, nikasikia vile ilikuwa mbisi, nikasema nitauliza.
Naam. Ni kweli talaka ni ibada. Talaka ni ibada. Nini maana ibada? Tulishaifasiri hapo. Ibada ni tamko au ni kitendo. Tamko kama dhikri, kama kusoma Qur'an, kama mawaidha, au kitendo kama sala, kama nini, kama kuandika, kama hivyo. Kinaweza kuwa kinaonekana au hakionekani, lakini kinamridhisha Allah. Kwa lugha nyingine, Mungu ameruhusu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliruhusu talaka, na Mungu ndiye alitupangia mfumo wa kutoa talaka, na akaona haitoshi, akatuteremshia ndani ya Qur'ani sura tu Talaq. Kwa hiyo ni ibada, talaka ni ibada. Na ile hadithi watu wengi walikuwa nayo kichwani miaka ile kwamba abghadhul halali ila Allahi at-talaq, ile sio hata dhaifu, ni maudhu, yaani ni maneno yaliyowekwa tu yakaingizwa mkiarabu hivyo kwamba halali ambayo Mungu anaichukia talaka. Haiwezi kuwa halali alafu Mungu akaichukia, maana ni vitu viwili vina, unasema ni halali, yani maana yake amefanya nini? Kaipitisha, haiwezi kupingana. Naam.
Tumesha soma kwenye darsa tofauti, iwe masomo au madrasa, namna ya kuoga janaba. Mwalimu anakuambia hii, wengine anakuambia hii, sasa vinatuvuruga sisi. Kwa naomba tuambie kanjia kamoja ambako ni kakisuna kepesi.
Asante sana. Swali zuri sana. Tumeshapokea vingi sana. Kama ungekuwa umeniuliza nyumbani, maana wewe ni kijana wangu, ningekwambia subiri ukishaoa nitakufunza kuoga janaba. Sasa unakuja kuuliza na uko bachelor. Sikani. Lakini kwa sababu umeuliza mbele ya wengine na wengi ni vijana wenzako, wanahitaji waelewe kukoga janaba kuko aina mbili. Kuna kukoga janaba kisunna, na hiyo na imani kila ambaye yuko ndani ya ndoa anafuataga madarasa anajua kukoga janaba kisunna. Na kuna yani ukikoga kisunna unapata thawabu na uchafu wa janaba unakuwa umeondoka. Na kuna kukoga janaba kikawaida, yani haupati thawabu za sunna, lakini uchafu unakuwa umefanya nini? Umeondoka. Mimi nitakujibia la pili kwa sababu ingia mjaoa. Kukoga janaba kikawaida ni pale ambapo maji yatafika sehemu zote za mwili, yaani hata ukienda mpisine au baharini au Ndahangwa pale uko na janaba, lakini una nia kukoga nini janaba, wewe ukavua nguo alafu ukapiga tu mbizi hivi wa kisha ukatoka, janaba imekwisha. Hiyo ni kikawaida, sio? Nimeeleweka eh? Yaani wewe tuna uhakika maji yamefika sehemu zote, hiyo janaba imekwisha. Ama kisuna ni virefu. Kwanza utaanza ukoshe sehemu za siri, mbele na nyuma, kisuna mbele na nyuma, unakosha. Lugha tumezoea, unajitawadha, toa uchafu wa mbele, uchafu wa nyuma. Ukishamaliza unakosha mikono yako vizuri, alafu unachukua udhu kama vile vile mwenye kusali. Kuna hikma hapa ndani yake. Maana kuna kijana leo kuuliza shehe, sasa udhu tena kule chooni, na kwenye udhu utasema bismillah na huko chooni. Kuna hikma ndani yake. Faida wakasema ni pale ambapo kawaida ya mwili wa binadamu huwa uko na joto. Sasa ukivamia tu maji hafla, hata ni bafuni na hasa mkichwa kwenye servo, kuna wakati unaweza ukadondoka, na ndio maana waganga huwa wanatuambia kwamba uanze uroweke sehemu za chini ili pawe sensitivity mwili ule, yani cerveau ihisi kama kuna changement. Sasa Mtume ndio daktari wa madaktari, akatuonyesha hakuna masuala kuroweka tu miguu, anza ufanye nini? Utawadhi. Ile katika kutawadha vile vipengele vya mwili ni kwamba unakuwa na information cerveau yako ijue kama umenifuata, maana sio uzu kwa malengo ukasali, maana uko na janaba unatawaza kawaida. Ukishamaliza kutawaza vile kama kawaida, kinachofuata ni kwamba unaanza kukoga. Kuanza kukoga kisuna, unaanza ng'ambo ya kulia kwenye mwili wako. Ni kwamba mwili unaugawa sehemu ngapi? Sehemu hizo tatu. Sehemu ya kwanza ni hapa hivi, kichwa hakimo, unaugawa kuanzia hapa kuteremka mpaka katikati ya miguu, unaenda chini. Kwa hiyo ni kwamba maji, na kama ni dushe ya juu unaingia kinusunusu, yapige sawa na mkono na ubavu, ndo na nyuma na mbele. Ukimaliza huku unageuka sehemu ya pili na mkono wote huyu na mbele yake na nyuma yake. Ukimaliza hapo ndo centrale sasa, ndio unaingiza nini? Kichwa. Maanake kichwa inakuja sana msura na mshingo, na penye maji yalikuwa hayakufika kwenye nini? Kwenye mwili. Hapo unapata na thawabu za kisuna. Nadhani nimeeleweka eh? Alhamdulillah. Ukiona hautaviweza, ingia tu direct tu ukose thawabu za kisuna, lakini uondoe nini? Janaba ambayo ndio uchafu. Wallahu a'lam. Nani mwingine? Na kama hakuna tuna kimsala tunasali. Itakuwa ni bora zaidi. Hapo wapi tena kwenye janaba? Maana kusema tu kwenye janaba vijana wanafungua macho wote wanataka usikulani ni.
Mi sababu nipokeaga huko kama ule uzu wa janaba kama kivyangu mimi Asio sasa
Uzu wa janaba, uzu wa janaba ndio wapi tena? Ndio wapi?
kisha unaweza kujisafisha sehemu za siri zote natawaza, kisha nakuga kisuna niseme.
Ukatawaza. Aha. Ndio.
Nikishamaliza mimi naenda kusali.
Bila tatizo. Bila tatizo. Najua ndio swali pia lingekuja.
Ila
Shekhe, nikishakoga, nimeshakoga sasa, ni lazima tena nitawaze? Ndio ungeuliza hivyo, au nikasali tu? Umelisikia swali lake? Ndio nimeshakoga sasa na ile centrale na nini, nikitoka kule chooni ni lazima tena nichukue udhu kama nataka kusali, au ule mkogo nimekoga kule una tosheleza mimi kwenda kusali? Inategemea kama ulipokoga ile kisuna, yale maji ya mwisho, mikono yako haikugusi kwenye tupu lako, hapo uko na usu.
Sawa sawa.
Nimeeleweka eh? Yaani katika ile kugusa ukabana break ukaruka huku chini huku, hapo ukitoka na saa kupakusa na uswime usigusi, hapo uko na usu. Lakini kama ulipitisha mikono kaka, ule uzi uliutengua, La eti najilinda.
Najikingaga.
Hiyo ni siri yako. Hiyo ni siri yako. Kwa hiyo kama uligusa utatawala, na kama haukugusa maana yake uko na uzu. Kule nyuma kule ndio alianza kuinuka. Nadhani nimeeleweka eh? Naam, alhamdulillah.
Naam Sheikh, mimi na swali kuhusu wakfu.
Kuhusu
Wanasema kama ni wakfu. Hizi sadaqatul jariya ama wakfu lillahi ta'ala, gisi wanasema.
Wakfu. Wakfu, naam. Don kujitolea, naam.
Hiyo tunaonaga mara nyingi sana kwenye mamisikiti zilijengwa na Waarabu ama visima, vitu tofauti tofauti, wanaandika wakfu bin fulani vya hivyo.
Naam.
Mimi hata uliza kutokana na hiyo ni sheria ama ni
Yaani kuandika
Wanaandikaga Ama nataka uko na hela unataka kumjengea mzee wako msikiti, unajengea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni wajibu.
Si ndio? Nimekuelewa, Nimekuelewa.
Naam.
Mtu ametoa kitu kampa Allah, alafu tunaona wanatia pancarte, ndio ile kusudia, wanaandika hiki kimetolewa na familia fulani au mtu fulani. Ndio anauliza, je, ni sheria katika dini au kwa lugha nyingine inajuzu? Sawa na zama zenye tumo hizi zama zetu, karne ya 14, maana tuko mwaka 1446, ni karne ya 14 katika dini. Kuna wakati ni wajibu, ni obligatoire, sio hata inajuzu, kwa sababu tuna ushahidi yalishatokea watu wanatoa ushahidi wa kisima ambacho kilichimbagwa na shirika fulani, alafu mtu amepewa tena pesa na wengine akachimbe kisima, anakwenda kwa kile kile ambacho kilichimbagwa na wengine, si kwamba hakuna tena pancarte, anabandua hiyo pancarte, anaitoa kabisa, alafu anakamata na video ameweka hiyo ya jina lingine. Kwa hiyo watu wa karne hizi wengi hawamchi Mungu, wengi hawamchi Mungu, na ndio maana utaona sadaka nyingi zinatolewa, wale wadhamini wanatoa sharti kwamba pawe video au pawe picha. Kwa hiyo hayo yote yalikuja kwa sababu ya kubadilika kwa watu. Wakati watu walikuwa wanaaminika kwenye karne tatu za mwanzo na matabiina na wale walikuja baada yao, hayo yalikuwa hakuna. Hii tumekuja kwenye zama hizi, tuko mimi na wewe na mfano wetu, watu wako kama walivyo. Ndio maana kuna au kijengwa andika, kesho asiji mwingine amekupa ukajenge msikiti pengine ukaja kuchukua tena. Shekhe, tumeona mengi mpaka choo hizi za kukalia. Wallahi wa billahi, niko msikitini, Mungu shahidi, watu wanachukua choo wanaenda kwenye msikiti ambao umejengwa hauna choo za kukalia. Watu wanakuja na choo za kukalia wametoa magazin, kisha wanaziplasie kule chooni kama iti ziko zile za siege kwa kuchukua video, na wakimaliza tayari ripoti itaenda kwa mkarimu, zile choo zinatolewa tena zinarudi. Wallahi nakuwa pia na ninawajua wapo. Kwa ndio maana watu kuandika wakati mwingine hawajakosea, sawa eh? Na ninakuombeni Waislamu, hata mkipewa sadaka aina yote, mwenye kukupa sadaka akakupa hiyo sharti, mimi nitachukua video, mkubalie. Kwa sababu ukikataa pia na wewe unakuwa kuna chenyewe una alichoiangiliza. Mkubalie sawa na zama ambazo tunaishi. Naam, wa mwisho.
Naam Sheikh. Naulizia
Hautaki wa mwisho eh?
Ngoja basi aulize.
Nauliza kuhusu sitara.
Sitara imekufanya nini jamani?
Pakumu anaweka saa.
Mwingine anatia kofia, sheni hapana.
Kama hiyo.
Sheni hapana. Kijana anauza sitara. Kuna mtu anakuja kusali bila bumbao umeisha. Anakatafuta anakakosa. Viguzo vyote watu wamesalia yeye. Afanye nini? Kuna mtu anavua kofia yake anaweka, inajuzu. Na kuna wengine wanasema sina kofia, anatia simu yake. Lakini kuwa makini, maana kuna wengine wanaweza kusujudu ukainuka haipo. Kijana anasema kuna wengine wanaenda mbali wanaweka nini? Anasema sheni. Hii ni haramu, la yajuzu. Haijuzu mwanaume kuvaa cheni. Kwa hiyo akiweka hapo ndo kabisa inakuwa ni haramu zaidi. Kwanza mnyumba ya Allah afu unakuja na sheni, la yajuzu. Kwa hiyo tia chochote kile ambacho kitaonesha mpaka kama mtu uko na sali ni bora zaidi. Naam. Ni wewe. Salamu warahmatullah. Sema na matendo mema ndio dua nzuri. Nataka kupa umri mrefu alafu kwa nyuma kaja kuwa mwangaji.
Naam, swala langu lilikuwa kuna sura inapatikana katika Suratul Bakara.
Naam.
Inasema atamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum
wa antum tatluna alkitab afala taqilun.
Naam.
Naam. Nini maana yake?
Naam, naam. Salamu alaykum.
Nifasiri. Una malengo yako wewe, sio bure. Na malengo yako. Lakini acha nikujibia kwa sababu umeomba. Allah anawakemea Waislamu, sio tu mashekhe, Waislamu, na sio tu wasomi wa dini, Waislamu kwa ujumla. Maana Muislamu ndio panaingia na wasomi wa dini na mashekhe na maimamu na maustadhi. Yaani mnajihimiza sana kuwaamrisha watu watende mema, wafate sheria yake Mungu, alafu nyewe mnajifanya mmeisahau nafsi zenu kuzihimiza hayo mnayohimiza wengine zitekeleze. Yani kwa lugha nyingine, mafhumu mukhalafa, yani ukielewa kinyume ni kama Mungu anataka kusema hivi, kabla ya kuwahimiza wengine kunako kutenda mema, kunako kufata sheria ya Mungu, kwanza nyinyi zifateni, na ndio mtakuwa mnaonekana mna akili. Ile ya Kifaransa, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Kwa hiyo ndio hiyo ndio tafsiri yake, mnawaamrisha watu kutenda mema, mnawaamrisha watu kumcha Allah, alafu mnasahau nafsi zenu. Hivi kweli hamna akili? Aya imeeleweka eh? Naam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, na ndio maana akaitwa Sheikhul Islam, alisema hivi, inajuzu kuamrisha mema hata kama wewe huyatendi, maadamu unajua kama hili ni jema. Umenifuata vizuri? Ni wajibu kufikisha, kwa sababu Mtume ndio alitoa hiyo amri, balighu anni walau. Maana ukingoja kwamba mpaka uwe sawa ndio ukafikisha. Kaka, kuna watu walikuwa wakikaa mbele yenu mngekuwa mnatufukuza. Toka kwanza mzee, wewe hata wewe hatutafika. Maana watu ni binadamu, wanapatia wanakosea, kuna wakati imani zinapanda na zinashuka. Lakini Waislamu wazuri ni pale mkiona viongozi wenu wamekosea, mnawanasihi kwa hekima na busara, ili tubaki sote tuko kitu kimoja. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Na nadhani wewe hujauliza, ulikuwa unangoja nini?
Sheikh, hapo mwisho mwisho wa darsa.
Kuna nini?
Mwisho mwisho wa darsa.
Wamefanyaje?
Ulituambia kuwa unaweza ukasamehe lakini sio kuvuta, kitu kama hicho.
Na neno msamaha, yani mtu amekukosea sawa leo au kesho, kesho amekukosea alafu umechukia, akija kwamba nisamehe, na kweli ukamsamehe, si ndio hivyo? Nisamehe, lile kosa linafutika,
Alifutiki.
Ndio msamaha ufuti kosa. Na dalili tunaitoa Adamu alayhi salatu wassalam alimkosea nani? Allah. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimati fataba alayhi. Adamu alipokea maneno kwa Allah. Ni maneno gani? Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Yani Mungu alimuona Adamu kabisa ameelewa kama kakosea. Baada ya Mungu kumwambia aya katika suratul A'raf, Mwenyezi Mungu alimwambia Adamu, alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin, sinikatazeni mwe msogelee huyo mti.
Na nikawaambieni dhahiri kwamba shaitani kwako Adam na Hawa ni adui aliyokuwa wazi. Adam ndo akili narudia, lakini kweli Mungu alikuwa ametukataza. Lakini kwa sababu kiumbe wa kwanza hajui niombe msamaha, ila Mungu anaona kaelewa kama kakosea. Sasa nitaomba aje Mola wangu ili nisameheke? Semeni, qala, semeni rabbana dhalamna anfusana. Ndio hiyo fatalaqa Adam min rabbihi kalimat. Adam akayapokea maneno kutoka kwa Mola wao Allah, akawaambia semeni, rabbana, Mola wetu mlezi, dhalamna anfusana, tumedhulumu nafsi yetu kwa kula kwa huyo mti, wa illa taghfir lana, kama ukutusamee, watarhamna, na ukatuhurumia, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa miongoni mwa wale wenye kupata nini? Khasara. Fataba alayhi, Mungu akafanya nini? Akawasamehe. Lakini baada ya kuwasamehe aliwaambia wabakie peponi, ambia ihbitu ba'dhukum li ba'dhin adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Teremkeni sasa pepo yangu hapana, mwende mkaishi kule duniani, na nyinyi kwa nyinyi binadamu mtakuwa ni maadui. Adam. Lakini maadhalik kwenye Qur'an alipewa mtume wetu Muhammad, Allah ametuhadisia kisa cha Adam ambaye alimsamehe. Unanielewa vizuri? Alimsamehe lile kosa, lakini alikufutika, yani kufutika na kusudia, alikusahaulika, na ndio maana Mungu akatujuza. Kwa hiyo kuomba msamaha, jamani nisamehe, haipelekei kwamba ndio utasamehe, yani ndio utasahau kama alikosea. Mungu kakugumamu. Ukikutana tu na jamani nilikoseaga, lakini ndio umeshakamsamehe. Dalili ya pili ambayo utaelewa mbio mbio, mtume wetu Muhammad yuko swahaba anaitwa Wahshiyun. Taarifu huyu swahaba Wahshiyu, kaka yetu ni mweusi, ndio alimuua Hamza kwenye vita vya Uhud, lakini Mungu akamjalia baadaye akaslimu akawa Muislamu. Mtume alikuwa akitoa darsa, akitoa mawaidha msikitini, akigeuza sura kama jinsi napenda kugeuza, akimuona Wahshi anamwambia ghayibu anni wajhak wa huwa rasul, weka sura yako mbali na uso wangu. Haijamaanisha kwamba hakumsamehe. Faman taba taba Allahu alayhi, walislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta makosa yale ambayo alifanya mukafiri, ashasamehewa. Lakini mtume kaango yule ni ami yake, ni ndugu wa baba, anambia ghayibu anni wajhak, weka uso wako mbali na sura yangu. Wahshi anasema nilipata uhuru baada ya kufishwa mtume, ndio nilipata uhuru na nikawa nasali safa ya kwanza. Kaka waje unasahau we nani? Eti naramubabarie vyaraheze wala sikumbukaji we nani? Sema tu hauwezi kulipiza kama unaucha Mungu, lakini ukiwa jamani nifanyaga. Na kuna wengine wenye imani ndogo, ule akimkosea tena usinikumbushe na vile vingine usema ni vile mwanzo, nadhani wako hivyo. Ndio maana msamaha haufuti lile kosa lifanyike, lakini utasamehe ni vizuri, kwa sababu Uislamu umetuhusia tufanye nini? Tusamehe. Sio maana kwamba ndio utasahau abadan, hautosahau abadan. Ndio maana yake, puuzia na usamehe, lakini atasema usahau, hautasahau, utasamehe, ila hautasahau. Hata Mungu mwenyewe hana sifa ya kusahau, hautasahau. Kama vile vile hata wema, ukimtendea mtu wema hawezi kusahau abadan. Hata mbwa au paka, wewe zoea tu, kila ukidini ipe chakula. Kama ni mbwa, kila ukipita ipige teke, kila ukiona ipige jiwe. Utaona hata ukija baada ya wiki 3 ikikuona tu unajua atalipiga huyu, utakimbia. Na kinyume chake ni hivyo hivyo. Waulize watu wanafuga njiwa katika maua yao, akiwa na mazoea tu, kila akiingia anaziletea chakula. Wakati fulani unapoingia zote zinafanya nini? Zinakufuata. Juu zinajua huyu jamaa mkarimu sana. Na kinyume chake ni hivyo. Na ndio maana mbwa zinaogopa buyenzi sana. Siri ni moja tu inajulikana. Ukiona umetoka namba 1 mpaka namba 50 kwa usalama, hiyo siku Mungu anakuwa amependa. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma ad-din ya rabbal alamin warzuqna fahmahu ya rabbal alamin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna Wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata al-firdaus al-a'la wa na'udhu bika minan nar. Allahumma aslih dinana allati huwa ismatu amrina, aslih dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana min kulli khair wal mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma inna na'udhu bijadi al-bala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.